Makamu wa pili wa Rais wa Shirikisho na mwenyekiti wa bodi ya ligi, wajumbe wa kamati ya utendaji, CEO wa bodi ya ligi, katibu mkuu wa TFF na wakuu wa idara wa TFF na bodi ya ligi walioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na bwana, waandishi wa habari, habari za mchana. Kwanza nichukue nafasi hii kuwaomba radhi sana, tulikuwa tufanye saa 5 lakini tulikuwa na kamati ya utendaji na kitukio tuliona tuje tulizindue leo wakati wa wajumbe wote wa kamati ya utendaji wapo hapa, lakini pia kwa ushauri niliopata kutoka kwenye secretariat pamoja na bodi ya ligi, huu mfumo tutauzindua hapa leo na tutaweza kujua tarehe rasmi za kuanza rasmi kwa ligi yetu kwa msimu unaokuja, lakini pia na tarehe ya kumalizika kwa ligi. Baada ya changamoto mbalimbali, upangaji wa ratiba na ufuatiliaji wa takwimu, upangaji wa waamuzi, tumeona kwamba tuje na mfumo ambao utaweza kutusaidia na ikiwezekana uweze kutatua changamoto hizo, lakini pia tutaufanyia maboresho mara kwa mara. Huu ni mfumo ambao utakuwa ni wa ufuatiliaji wa ligi yetu, lakini tunaanza toka kwenye kupanga ratiba. Ratiba safari hii tutazipanga kwa mfumo na tunahisi kwamba tutapunguza malalamiko mbalimbali, lakini pia itazisaidia kupunguzia gharama timu kwa sababu komandi ambazo zimewekwa zimezingatia hayo mambo. Na nipende kuwaambia Watanzania na ulimwengu kwa jumla ambao ni wapenzi wa ligi yetu kwamba huu mfumo utatusaidia na tumeweka komandi ambazo itatusaidia na yale malalamiko kwamba nimetoka kucheza Mbeya, sijui naenda Kigoma au naenda Kagera, inaweza ikawa imewapunguza. Lakini pia kuna malalamiko ambayo hayana msingi. Tunaomba kabisa walimu, viongozi, wasemaji wa timu waache zile habari za kwamba wachezaji wanachoka, na ndio maana tumetoa ruhusa ya kusajili wachezaji 40, na mnajua majukumu ambayo tunayo. Kuna AFCON iko mbele yetu, kwa hiyo ligi yetu yatakiwa izingatie hayo, na tuko ndani ya kanuni, na ndio maana tumeruhusu wachezaji wengi wasajiliwe. Inawezekana mfumo utakapokuwa tumeuzindua, mtaona kwamba mechi hizo zinaweza kwa wiki kukawa na mechi 3. Sidhani kama mfumo umekuwa commanded kwamba kwenda zaidi ya mechi 3 kwa wiki, ambapo ni sawa kabisa. Wachezaji na idadi tuliotoa wanaweza kabisa. Kwa hiyo mambo mengine na mfumo utasaidia, lakini pia utasaidia kufuatilia trend. Kumekuwa na malalamiko kwamba referee fulani anafuatana na timu, pia hayo nadhani yatafutika. Kwa maana hiyo, huu mfumo leo unazinduliwa hapa, lakini kabla ya tarehe 20 ilikuwa ufanyike moja kwa moja rasmi kutoa na fixture ya ligi, lakini leo tunauzindua tu hapa. Wameniomba niwepo mimi kwa sababu nadhani utazinduliwa kabla ya tarehe 20 utakuwa umeshazinduliwa, lakini mimi sitakuwepo, nitakuwa nimeenda Marekani kwenye kombe la dunia, na mnajua kama robo finali zinaanza leo. Nitaondoka, sitawa robo finali, lakini nusu finali nitakuwepo kule kwa wito wa FIFA kwamba viongozi tunatakiwa tuwe kule. Kwa hiyo leo wameona kwamba hii ilikuwa ni heshima yangu mimi nizindue huu mfumo. Siku yoyote kuanzia kesho, sehemu itakayochaguliwa aidha ni hapa au studio za Azam, baada ya Kuzungumza na broadcaster wetu kuongeza baadhi ya vitu, time nini kuziweka pale, kwa sababu huu wa leo sidhani kama una time, una tarehe tu. Kwa hiyo na time kwa ajili ya broadcast ili kuweza ku official kutoa ratiba ya ligi kuu, lakini ratiba ya ligi kuu itatoka mapema kabla ya tarehe 20. Nipende kusema tu kwamba ligi yetu rasmi msimu utaanza tarehe 12 Agosti kwa mechi ya NGAO ya JAMII ambayo itahusisha mshindi wa ubingwa wa Tanzania na mshindi wa kombe la FA. Kanuni yetu hatujaibadilisha ile ya timu nne, lakini kutokana na majukumu ambayo ya msimu unaokuja tuna na mambo ya AFCON na qualifier pia za AFCON ambazo tunashiriki, ingawa bado ni rasmi kwamba tutashiriki mashindano, lakini lazima tushiriki kwenye qualifier. Na ligi itaanza tarehe 14 mwezi Agosti, na kwa mfumo tulivyotengeneza na kuweza kupisha, kwa sababu AFCON inaanza Juni 16, kwa hiyo ligi itaisha tarehe 16 Mei mwaka 2027. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwajulisha rasmi tarehe hizo, lakini pia na kuzindua mfumo huo. Nadhani tuendelee.
Sawa. Sasa tunauzindua rasmi.
Sawa.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za Fast Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8.
Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.